Hello my people, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. This is morning Friday. Morning Friday. Today I want to teach you on how you can protect your chickens not to eat each other, to harm each other, yes, to destroy each other. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na kuku wako ili wasiweze kutafunana wenyewe kwa wenyewe au kung'atana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia wasiweze kujeruhiana wenyewe kwa wenyewe, lakini pia wawe na muonekano mzuri kama huu ambao mnauona. Wote wana manyoya yako very uniformity, hakuna mwenye manyoya huku huku yapo, wote wako vizuri kabisa, wanapendeza na kala zao, rangi zao zinaonekana vizuri. Hii leo nataka niwafundisheni ni kwa nini kuku wako wanang'atana, wanatafunana kiasi cha kuharibu muonekano na kupoteza shape ile inayopendeza, kupoteza ule muonekano unaopoteza na umbo. Wachunguze vizuri sana hawa kuku, utaona wote manyoya yao yako vizuri, yamejipanga na wote wanajishughulisha, hakuna hata mmoja ambaye amejeruhiwa, hakuna hata mmoja ambaye ana vidonda, hakuna hata mmoja ambaye amenyonyolewa manyoya. Ya hicho ndo nataka nikufundishe leo, kwa nini kuku wangu wanaonekana kwa muonekano mzuri hivi na wa kuvutia. Ya hii ni kwa sababu unapowahudumia kuku wako unatakiwa wewe uwe makini na uwe umejipanga vizuri kwa ajili yao. Saso ni wakali sana, tena vishingo wao ndio wabaya zaidi. Nataka tu uone jinsi ambavyo wanaonekana na muonekano wao, yani wamependeza. Sometimes huwa anafikiriaga nisiuze, nataka tu wawe tu wanaonekana na muonekano wao mzuri hivi. Unanisoma eh? Unaona rangi zao, unaona manyoya yao, hakuna ambaye amejeruhiwa. Utakayemuona kama amejeruhiwa labda huyu kishingo ambaye kazaliwa hivyo, ndio maana tunamuita kishingo, lakini wengine wote utawaona wako vizuri kabisa, hawana shida. Ni kwa sababu hawana stress, kwa sababu tunajitahidi kuwaondolea stress. Unawaondoleaje kuku wako stress? Unawapa dawa zinazotakiwa kwa wakati. Wakiwa na mwezi mmoja tuliwapa chanjo zile zote ndani ya mwezi mmoja ule wa kwanza, tuliwapa chanjo zote za msingi zilizotakiwa na chakula bora kile kutoka kiwandani, bila kuwapunja, bila kuwawekea hiana yoyote. Kwa hiyo walikuwa bila matatizo. Lakini sambamba na zile chanjo tuliwapa antibiotic ambazo zilienda kupambana na magonjwa yale ya kuambukiza kama vile kuhara, coccidiosis. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wanakuwa vizuri. Hapa wako 102 hapa unavyowaona hivi 102. Kwa hiyo tulipomaliza tu ule mwezi tukaanza kuwapa DCP. DCP ipo ya kuchanganya kwenye chakula, lakini ipo ya kuchanganya kwenye maji. Wewe ndio unayeamua. Kuna ile ya unga na ile ya chenga chenga. Ile ya chenga chenga mimi huwa nachanganya kwenye chakula, lakini ile ya unga nachanganya kwenye maji. Kwa hiyo kila maji yao ya kunywa nahakikisha yanawekwa DCP. Hata hapa ukiangalia maji yao utaona kama yana rangi ya maziwa hivi. Ukiangalia maji yao utaona kama yana rangi ya maziwa. Hii ni DCP. Kwa hiyo wanakunywa DCP 24 second bila kupumzika. DCP sio tiba. DCP inajenga, ni calcium. Ukiona kuku wako wanang'atana, wanakula mpaka manyoya yao, wanaumizana, wanajeruhiana mpaka damu kwenye miili, tena hasa Huku nyuma wanakotagia mayai huku ndiko ambako wanang'atana sana. Ukiona hizo dalili ujue wamekosa calcium mwilini, wana upungufu wa calcium. Kile chakula tunachopata kiwandani ni kizuri sawa, ni bora sawa, lakini nacho hakiko, yani hakiko na calcium ya kutosha. Kwa hiyo lazima wewe mfugaji ujiongeze, uhakikishe kuku wako unawapa DCP, ikiwezekana zote, ya kuchanganya kwenye chakula na ya kuchanganya kwenye maji. Ile ya unga mimi naweka kwenye maji, lakini wewe ukitaka yote kuchanganya kwenye chakula ni wewe, ila mimi kwenye maji ninaona ndo wanainywa vizuri sana. That's why kuku wangu unawaona katika muonekano huu. Hii ni siri tu ambayo leo nimeona niwape, kwa sababu nimeulizwa maswali mengi kuhusiana na kuku wanang'atana, wanatoana majeraha, yaani wanaweza wakamshambulia kuku mmoja mpaka wanamvuta utumbo kwa nyuma na akafa kabisa. So don't forget to subscribe, to share, to comment our videos so that our channel should grow up. Tunatakiwa tukue jamani. Mimi nawaletea vitu vizuri, ninaomba na wewe usipite bila kusubscribe. Subscribe, like, comment. Unaona na hizi lessons nyingine nakuja nazo kulingana na maswali ya wale watu ambao wanapita kwenye channel wanauliza maswali, wanasikiliza mpaka mwisho na wanauliza maswali. Usiposikiliza mpaka mwisho huwezi kupata kitu kile ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo ninakusihi sana usipite bila kusubscribe. Please show love to your teacher. Show love to your lecturer. Please subscribe my channel. I beg you in the name of God, subscribe my channel. Kwa hiyo ukitaka kuku wako wawe na muonekano mzuri namna hii, wawe na afya namna hii, basi solution ni hiyo tu. Tumia DCP kwa wakati, lakini usiwapunje zile dawa, lakini na chakula. Sasa wameshamaliza mwezi wa tatu, wameanza mwezi wa nne sasa. Na walipofunga miezi miwili tu, mimi nilianza kuwachanganyia chakula. Kwa hiyo chakula cha kiwandani nalisha miezi miwili tu. Mwezi wa kwanza wanapata starter, mwezi wa pili wanapata grower, then mwezi wa tatu tunaanza kuchanganya. Kwa hiyo kama ambavyo mnawaona wanapendeza sana. Yaani huwa natamani hata nisiwauze, nikae nao tu kwa ajili ya darasa. Nikae nao tu kwa ajili ya darasa. Unaweza ukaona wako vizuri sana kiukweli. Na hapa kama ni kuuza tunauza 16,000, 17,000 kuku mmoja. Yeah. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu, bonyeza hiyo button nyekundu, then gusa ile kengele itakayotokea hapo, ili kwamba kila video tunayo upload uweze kupata na uweze kupata elimu hii bora ya bila malipo. Ninawapenda sana. I appreciate for your company. I appreciate for your support. I really am here because of you people. Bila nyinyi wala nisingefika hapa nilipofika, but we need to grow. Tunahitaji kukua zaidi na zaidi na zaidi. Let us go together so that our channel iwe big, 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 big. We have a goals to meet, so we have to work hard. Subscribe, please, share, comment. I love you, my people. This is Sasso Class. Mwah.